Hii swala kidogo mimi linanikwaza. Hii ni mara ya tatu narudia tena kwenye swala la maji. Sasa hebu tuambie tufanyeje?
Labda mheshimiwa, tuseme tu swala la maji bado ni tatizo, kwa sababu awali ilionekana kama sisi hatulipi bili, lakini bili ni hakikisha.
Sio ilionekana hamlipi kweli. Kaijage kwa si hawalipi bili.
Nipo bwana. Sasa hivi wanalipa.
Wanalipaje tena? Na kati hapa mimi nikikaa na wananchi wangu wananiambia mimi madiwani amekuja juzi maji yametoka. Sawa eh? Kwa hiyo hata sasa hivi nikisema niende humu ndani maji yatakuwa yanatoka. Lakini tukishapita hapa wiki maji hayatoki tena. Sasa kama wanalipa bili na maji hayatoki bana Kaijage, hebu tuelezee vizuri hapa kuna nini tatizo?
Ya Mheshimiwa Mbunge, kiuhalisia sasa hivi maji wanapata, ambapo kutoka kipindi kile ambacho umepita na ukaagiza almost, ukiangalia bili yao ya mwezi wa 7 ni shilingi 600,000.
Amepungua matumizi au?
Hapana, average yao, na ukipiga hesabu ya idadi ya vitanda wanatakiwa wapate maji ya shilingi 600,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Mwezi wa 8 wakapata bili ya 1,400,000 ambayo ni hela nyingi sana. Average kwa matumizi anatakiwa isizidi 600,000. Mwezi wa 9 wakapata bili ya shilingi 880,000. Na mwezi wa 10 Mheshimiwa Mbunge wakapata bili ya 1,800,000 ambapo walisia ni maji mara tatu zaidi ya yale ambayo wanatakiwa kutumia.
800,000 ya yale ambayo wanahitaji kutumia.
Yes. Kwa maji sio kuna tatizo, maji hakuna tatizo. Na tunaendelea kupatikana.
Sasa bili hizi zinatofautiana kwa sababu ya nini? Tunahitaji maji kama ya 600,000 hivi. Ikifika 1,800,000 maana yake ni bili ya miezi mitatu na mmetumia kwa mwezi mmoja. Yaani inakuwa hapo changamoto ni nini? Mabomba yetu yanavuja, yanamwaga maji au inakuwa ni nini?
Yaani mheshimiwa, hata mimi sasa hivi nimeshindwa, bado niko kwenye analysis ya bei ya mwisho hii, kwa sababu mwezi huu wa ngapi wa 10 inaonekana bili ni imekuja kubwa sana kiasi kwamba maji hamna.
Hiyo 600,000 ni unit ngapi? Unit
Bili safari imekuja kubwa sana na 1,800,000,
ya safari imekuja mwezi huu ngapi?
1,800,000 mwezi wa 10.
Ya mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Ngoja, ya mwezi wa 10 ni 1,800,000.
1,800,000.
Mwezi wa 9
Mwezi wa 9 shilingi 880,000. 880,000.
880,000. Mwezi wa 8
8 1,400,000. Kufunguka hapa sasa.
Twende au wanatupiga bana Kaijage. Maana tujuane vizuri bana Kaijage.
Mimi siwezi kusemea, lakini mimi nina kumbukumbu zangu.
Maana leo tujaizia hapa bili.
Nataka nifanye analysis ya kuona hizi unit zinaendaje, kwa sababu nina wasiwasi kidogo, kwa sababu kama nimeweza kutumia maji 800,000 900,000, imekuja ghafla 1,800,000, imenishtua kidogo. Na wakati huu maji sio kwamba yanatoka kama tunavyokuja kwa kipindi hichi kama hiki, yanatoka tu kwa kusombelezea.
Unasombeleza ukiwa na maana gani?
Yaani kwamba maji hayamwagiki sehemu zote katika hospitali yetu. Maji yanakuja lakini hayamwagiki sehemu zote. Kwa maana kwenye huu mwinuko huu kutoka hizi hodi za chini huku hodi za huku juu maji hayatoki.
Kwamba ni spidi haitoshi hapo.
Ukanda huu wa chini maji yanatoka, ambako sasa mtumishi wa Mbatu naye anachota maji kutoka ukanda wa chini anazungusha sehemu ambako maji hayafiki.
Sasa tutoke kwenye hili hapa. Mi baada leo tarehe ngapi? Leo tarehe 6. Mpaka ikifika tarehe 20 daktari bwana DMO hatutaki kusikia habari ya kulipa bili kwa huyu bwana. Sawa eh? Kwa bwana unamfahamu supply nimeambiwa. Ndani ya wiki moja tuhakikishe huyu supplier amefika hapa na ameturekebishia hilo tatizo tupate maji yetu, tuondokane na swala la kulipa bili. Tutakuwa ni watu ambao hatuna akili. Kiukweli tuchimbe kisima kina mwaka mzima sasa hivi, alafu tunalipa bili milioni 20 kwa mwaka na kati gharama ya kurekebisha kile kisima haifiki milioni 10. Tutaonekana wote sisi hatuna akili. Sawa yani? Leo tarehe ngapi nimesema? Tarehe 6 mpaka tarehe 20. Yaani maji yetu tu tunapata pale kwenye kisima kwa sababu kila kitu bwana ametuhakikishia, TANESCO ametuhakikishia umeme upo, miundombinu mnasema mlishaandika kwamba mmesharekebisha. Kwa hiyo ni swala la kupambana na mkandarasi afanyeje? Aje. Mkurugenzi hela zake ziko. Yakifika akiweka tu maji masaa 8 hela yake anapewa. Sisi tumelimaliza hili jamani.